E bana, ni mwendo wa mashindano tu. Hapa niko na bibie Fayvanny, lakini pale niko na bibie Paula. Hawa ni wanawake wawili ambao wanahusishwa kudeti na Rayvanny, na sasa hivi wote wako na biashara zao mbili tofauti, na ni biashara ambazo zimekuja kwa muda, naweza nikasema muda sawa tu, kwa sababu ile time Paula anaachia kiduka chake pale ndio time ambayo Fayvanny alikuwa anatangaza kuja na bidhaa yake upande wa pili. So ni vita fulani hivi, na nakumbuka pia bibie Fayvanny aliweza kumdisi Paula bana, baada ya kuonekana kama ametupiga kwenye mtaji ambao alitujuza kwamba huo ndio mtaji aliotumia kufungua duka lake shilingi milioni 500 za kitizerei Tanzania, ambapo Watanzania wengi pia walikuja juu kwa kudai kama Paula umetupiga hivi, milioni 500 sio za kitoto, yani kufungulia duka kama lile pale ambalo yeye aliweza kutuonyesha. So Bibi Fayma pia alikuja juu na yeye akazungumza kwake akionyesha kutopendezewa na kile ambacho amekizungumza Paula. So Fayma akaona ngoja nipite upande wa pili. Nafikiri kuna jungu pia alilizungumzia so kwa hapa nafikiri story ilirudia. Kama unaitizama vizuri Hot Chamber basi utakuwa unakumbuka ni kitu gani ambacho alikifanya Paula, alikifanya Fayvanny kwa Paula baada ya lile duka kufunguliwa. Watu wakasema da, we dada, kwani umemtukana mwenzako hivyo? Na nikujulishe tu pia kwamba hizi ni vita mbili ambazo sasa hivi watu wanaziangalia kwa karibu. Baada ya mrembo Paula kufungua duka lake pale la mavazi ikiwemo viatu na vitu vingine kibao, mrembo Fayvanny yeye amekuja na bidhaa yake ambapo alitujuza kwamba tuachane na hizi kelele kelele, tuangalie vitu vya muhimu kama vya kwake ambavyo vinakuja. So siku ile kesho yake yeye alitangaza kuja na kitu kikubwa, biashara kubwa, mwenyewe alitujuza hivyo, akimaanisha hii biashara ya Paula ni ndogo. So biashara yake aliyokuja nayo sasa hivi ni hii hapa inayohusisha urembo. Nafikiri humo kuna vitu kibao kwa ajili ya makeup, kwa ajili ya kupaka kwenye lips na vitu vingine kibao, mambo kibao, wanja, sijui nini, na zote zinakwenda kwa jina la okay, sawa, ngoja nipite nayo hapa. Okay, sawa. Okay, sawa. Jina lake ni hili hapa, inabidi nilipite nalo vizuri ili nisije nikachapia. Bana, sawa. Zinajulikana hizi bidhaa kwa jina la Fayma Beauty. So ni vitu ambavyo vinajumlisha masuala mazima ya urembo au vipi? So bidhaa zake mwenyewe anadai kwamba ni bidhaa ambazo zimewafunika mastaa wote ambao wamewahi kuanzisha bidhaa. Yeye anadai hivyo, lakini kubwa zaidi hapa watu wamekuwa wanahisi hili ni dongo moja kwa moja kwenda kwa mwenza wake huyu hapa, sisi tunamuita hivyo, ni mwanamke ambaye ameishia naye penzi kwa Mr. Chui. As you know pia kwamba Fayma alimpenda sana Rayvanny, so wamekuwa hapo kwenye mahusiano kwa muda mrefu sana mpaka wakapata mtoto na vitu vingine kama hizo hapo, lakini baadaye ikaonekana kama Paula alikuja kuingilia kati akampa viburi Chui, na Chui bana akampiga chini mrembo Fayvanny. Lakini saa hii tunajulishwa kwamba Rayvanny amerudisha mabegi nyumbani na maisha yanaendelea kama zamani. Bwana bwana. Noma sana. Bana, kupitia kwenye ukurasa pia wa Fayvanny pale utakutana na hizi mambo mbuno na nini. Nafikiri jana pia aliweza kutease hii tangazo la bidhaa zake mpya na wengi tukawa tunasubiri kuona ni nini, lakini nimekujuza hiyo hapo inajulikana kama Fayma Beauty, na nafikiri pia angeweka Fayvanny Beauty inge sound bwana. Mbona kwenye Instagram bado anatumia hilo jina. Lakini kitu kingine pia, wakati hii bidhaa inazinduliwa huku upande wa pili kwa Paula, yeye aliweza kutuonyesha video clip zake akiwa dukani akiendelea kutulingishia nguo na kukata viuno. Sema upande wa pili kwa Paula tatizo liko kwenye customer care. Imekuwa ngumu sana kuongea na wateja wake kwa sababu anakuwa ana maneno makali sana kwa wateja ambao wanakuwa wanauliza bei ya bidhaa zake, especially zile bei za bei kubwa, bidhaa za bei kubwa. Kwa mfano amekuwa na nguo ambazo anaziuza maybe mpaka 80,000, lakini mtu anaweza akasema bwana, hilo pigo mimi na 20,000 fulani hivi, unafahamu zile. Kwa hiyo amekuwa hana uwezo mzuri wa kuzungumza na watu kama hao zaidi ya kuwatukana kwamba bana 20,000 nenda kwa fulani huko, usije huku na nini. Lakini nafahamu kama katika biashara ilitakiwa aweze kuongea nao vizuri kama wateja wake, na akiwa na malengo ya kufika mbali na hiyo biashara. Mteja ni mtu ambaye siku zote yupo kwa ajili ya kumkera mtu ambaye anauza bidhaa. That's why pia kuna watu Anaweza akafungua hata begi lako zima na asinunue chochote bwana bwana. Hii hapa ni Hot Chamber. Hivi ndivyo mambo zinavyokwenda mpaka sasa hivi. Tuendelee kusubiri, tutakutana mtaani na Fahyma Beauty, lakini pia tuko na duka jipya la Paula. So tutaona which is which, ipi itaendelea kudumu na ipi huenda ikazima muda wowote. Though hatuombei pia, lakini tuangalie vita zao zinakokwenda, mwisho wao ni upi. Hii hapa ni Hot Chamber, mimi naitwa Samba, see you next time.